Hali kadhalika upande wa wanaume hivyo hivyo, aone mwanamke nguo zozote ambazo zimempendezea akazinunua kwa ajili ya mumewe. Mfano, wewe ukaja ukajitia sandukuni ukazifungia, watoka nazo kwenda sehemu nyingine, watu wengine wakaone, si mkeo. Haijaambiwa kwamba msivae nguo ambazo zime chafu chafu kwa sababu ya kazi na nini. Hapana, inafika wakati vaa hizo kwa ajili ya shughuli. Mfano makanika anavaa nguo yake imejaa marangi kila kitu, lakini haijaambiwa kwamba wakati wote ukiwa na mkeo basi uwe vile, zingine zote ziwe sandukuni. Huenda akawa amependa hizo nguo. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Lingine katika mwenendo, ndiyo kila mmoja ana udhaifu wake, kama walivyosema masheikh kwamba aliye mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ana udhaifu wake, lakini utakaotazame kwamba je, udhaifu huu ndio nao udhihirisha nilipendwa kwa udhaifu huu au alinipenda katika hali nyingine. Na bila shaka wakati ulipokuwa unapenda au unapendwa, hata kama ule ulikuwa una udhaifu, ulikuwa ukiuficha ule udhaifu kuonesha kwamba wewe ni mtu mzuri na unadhihirisha kwamba utabaki kuwa mtu mzuri. Siku zote wanaopendana, wanaofuatiliana huonyesha mambo mazuri. Hata hawa ambao wanaoana wakiwa wako mbali, mfano yuko Arabuni anaolewa huku, anapoambiwa nitumie picha, hatumi picha ambayo labda na rangi rangi. Hata inasemekana katika simu kuna namna fulani ukigusa simu mingi wa mweusi natoka ikiwa vizuri na meremeta vizuri. Siku zote atuma hizo. Ni kweli siku kweli? Kwa nini utume hizo wakati wewe si rangi yako? Kwa sababu nataka kumvutia huyo kwamba akuone mzuri. Na wakati akikuoa au ukiolewa na yeye au umemuoa, ile hali ambayo amemdhihirishia kwa mara ya kwanza imebaki kwenye akili yake na anahitaji kuiona hiyo. Mungu apishe mbali. Kuna watu ambao wanaoana kupitia simu, na niwape kisa kimoja, samahani sana. Tulipokuwa nje kusoma kule, kuna watu walitaka kuoa, wanafunzi wenzetu, akaoa huku, lakini wakaletewa kila kitu, picha hiyo na kila kitu na kuendelea. Alipokuja sasa, ile mara kwanza kumuona, akamwambia hapana, sio wewe. Hapana, sio wewe. Anambia ndio mimi. Asema sio wewe bwana, mimi picha yangu haisemi hivyo. Ha? Nini? Kwa sababu ile wakati ule alivyojipara na nini, alisahau kwamba yule alipenda kwa sababu ya kule kupara, na wakaachana hapo hapo airport. Wewe nenda kwenu na mimi nenda kwetu, hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu fulani lazima tuvitazame. Nimependwa mimi au nimependa? Sababu hasa nipende ni nini? Ni maneno yangu mazuri, ni vazi langu, ni namna nilivyo, au ni vipi? Ukishajua hilo, unaambiwa ulilinde hilo. Anaweza kuambia kwamba zamani hukuwa hivi, wewe umebadilika. Vipi umebadilika? Kwa hiyo ya kwanza ni hii. Ili imarike ndoa vizuri, ni lazima tuangalie na tujiepushe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni ujeuri. Tujiepushe na ujeuri, si kwa mume wala kwa mke. Ukiwa mjeuri wa aina yoyote, labda unaupandisha mdomo upande mmoja, au unacheka istiza, yani hivyo, hiyo inaleta kwamba kudhoofisha ile kasi na nguvu na imara ya ile ndoa. Ujeuri. Ya pili ni dharau. Kuna ujeuri na dharau, si ndio? Vitu viwili tofauti. Pia hiyo inasababisha kwamba ndoa kufifia, bali na kuendelea kudidimia hadi kuachana kabisa. Ya tatu, kuvunjika kwa mawasiliano. Mawasiliano haina maana kwamba muwe ati mkiwa mbali, hapana. Hata karibu karibu, anaweza kuwa yuko Bakanda, uko hapa, ikavunjika mawasiliano. Na huenda mwingine hata akasema toka asubuhi mpaka jioni hujajulia hali.
Angalia vile nimeenda kwenye kukata miti, nimekuwa katika hali hii, hujanijulia hali. Na wewe hivyo kama hivyo. Kwa hiyo mawasiliano yanapopungua, ndio maana kuna mzee mwingine anasema kutongoza hakuishi. Tatizo nyinyi wavulana au wasichana wa sasa, mkishatongozwa kishaisha, mkishaoana imeshaisha, lakini kutongoza hakuishi siku zote. Na kupenda mke wangu, nafurahia kukuona, nilikuwa naona nitamaliza lini kazi yangu nje kuone wewe, nakupenda mume wangu. Yaani bado mwendelea kuikuza ile hali, kulegeza sauti, kulainisha maneno, hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo mume na mke kuangalia katika wingi, kufanya wingi wa mawasiliano. Nyingine, nukta nyingine ni uchafu wa mwili. Uchafu wa mwili unasababisha kusambaratika ile ndoa, kwa sababu kusambaratika kwa ndoa kunaanza kudhoofika ile nguvu ya ndoa. Wewe unalia siku zote, mbona hunikaribii siku hizi, hunibusu, unifanyi nini? Sasa atabusu vipi? Mfano, sijasema pande moja, kote kote, kila mmoja anapenda kubusu. Atabusu vipi mfano hupigi mswaki? Kuna watu ambao mswaki anapezana nao ameamka basi mpaka kesho ameamka. Na mswaki ni miongoni mwa kitu ambacho kinaimarisha ndoa, ndugu zangu Waislamu. Kija mkiona kwamba mmelala lakini mmepana mgongo, huyu anaelekea huku anaelekea huku, hapo kuna tatizo moja lazima ufahamu. Muulize mwenzio, mbona kile ukilala unanipa mgongo wewe? Kuna nini hapa? Atakwambia ile harufu uliyokuwa ukiisogelea siku ile unataka kunioa sio hiyo tena. Sijasema wasifanye, lakini hasa hawa ambao wanavuta sigara na mgokaa, sijasema kwamba ni mbaya, maana hata ukiambiwa acha wewe wazi, lakini hiyo uwe makini sana. Cha kwanza ni harufu inayotoka. Kwa hiyo unaweza ukapiga mswaki asubuhi, kila ukila ukapiga mswaki, unalala upige mswaki, umeamka upige mswaki, kithirisha. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pige mswaki kisha ndiye uweze kutawadha. Upige mswaki wakati unataka kusoma Qur'an. Angalia ule kupiga mswaki. Kwa hiyo kutawadha, mtu anatawadha kwa sababu ya swala ya asubuhi, tawadha kwa sababu ya swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Asema kabla hujataka kutawadha upige mswaki. Hali kama hiyo. Lakini mtu anabaki kutopiga mswaki na mdomo wote wa mtu yeyote, awe mweupe awe mweusi, inatoka harufu, lazima ufahamu hivyo. Nyingine, nyukuta nyingine ni uchafu wa nyumba, uwekaji wa nyumba. Na Mungu apishe mbali, mambo haya yanasimamiwa na wanawake yakichangiwa na wanaume. Kwa nini changiwa na mwanaume? Mwanaume ndiye anayenunua vifaa vya nyumbani, ndiye anayenunua manukato, ndiye anayenunua marashi, ndiye anayenunua udi, ndiye anayenunua vitambaa vizuri, ndiye anayenunua kila kitu, ndiye anayenunua. Mwanamke ndiye anayeweza kudumisha hali ile ya usafi vitu vinavyoletwa. Kwa hiyo usafi unaotakiwa chumbani kwako, nyumba mzima, na hasa chumbani kwako. Kila akiingia mume, kuwe kuna namna yoyote ya kitanda labda kubadilika katika utandikaji. Wengi ambao wanaishi mahoteli, ukifika hotelini pale, ukilala ukiondoka jioni, kama unaenda kulala tena, utakuta wametandika wale, wametandika katika hali nyingine, wamekunja hivi, wameweka hivi, wameweka kitu vile, yaani kwamba ukione kile kitanda ni kipya siku zote. Na mwanamume anataka hivyo. Na hii ni upande wa mwanamke, kwamba tazama uwekaji wa sehemu mnaokuja kulala ni sehemu gani. Hata angalia maajabu mengine, unaambiwa ikiwezekana utangulie pale kitandani wewe mwanamke, ili pawe moto moto, akija umpishe pale, ulale sehemu nyingine, upape joto pale. Mnanielewa vizuri ama hamnielewi vizuri?
Unaambiwa yule mwanamke atangulie pale kitandani kwanza. Pale atakapokuja kulala mumewe alale pale kwanza. Yeye sio anafanya fanya nini pale, pengine pana anaoga shida nini, wewe umeshatangulia pale. Pawe na joto paka na baridi pale. Alafu akija unasonga sehemu yako, yeye akija analala pale, basi utaona maajabu. Kwa nini jamii tupate taabu? Tuende kwenye maganga, tukachinje kuku, mizukani, ukatazame kwenye kioo, pengine panapendwa na watu wengine, ndio maana nimedhoofika katika kupendwa. Kwa nini uende huko wakati uganga wote uko nao wewe mmiliki? Hiyo ni sababu ambayo nataka muitazame vizuri sana. Kwa hiyo uwekaji wa sehemu hasa chumba, operation room, muitazame vizuri sana, hasa wakina dada. Sio chumba cha mchezo kile. Ha? Unayogopa kama inataka uwe makini kama kile chumba cha kuosha maiti. Tazama vizuri sana. Hakuingie yote bila idhini kule. Hata mtoto wako mwenyewe haingii pale. Unaenda wapi chumbani kwako kufanya nini? Kuna vitu fulani ambavyo unaviweka wazi wazi. Mumeo akifika pale avione. Na wewe vile vile uvione. Si mwingine mtoto wako kuingia pale mpaka aingie na idhini. Unaingia wapi? Chumbani kwangu kwa nini? Ngoja subiri usubiri wasiwasi. Ime kukuchukulia au nenda kwa makini fulani. Lakini sio sehemu ambayo kila mmoja aingie pale. Fika pale mume ameona takataka nje, huku ndani vile vile kuna takataka, makatasi makatasi na nini, unaendelea. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo ndugu zangu. Tunaacha sehemu ndogo ndogo za kupuuza ndizo zinazofanya ndoa zetu zikakatika hapa na pale. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika upande huo. Nyingine Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Nyingine ni kufikishana kilele, yaani kwa maana kwamba kila mmoja amaanishe kufanya jambo lile. Nafikiri Sheikh ameelezea kwa ndani sana. Mimi siwezi nikisema hapa mtacheka, mendelea kucheka hamtanisikiza vizuri. Lakini Sheikh ashalimaliza swala hilo. Kufikishana kilele ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Sidhani kama kuna mtu aliyeshiba vizuri akaenda akatapia mlo, sidhani. Hilo sidhani kabisa. Mfahamu vizuri. Angalia vizuri, kitu kimoja lazima ufahamu vizuri. Pale ni mbali siwezi kuandika. Angalia vizuri. Kalamu. Mwanamume, sijasema na wanawake. Mwanaume yuko na engine mbili katika gari yake. Sawa? Engine mbili katika gari lake zote hazifanyi kazi sawa. Kila mmoja anachukua muda wake. Wewe mwanamke ukitaka kuendesha gari hii wakati umeiona, wataka kuiendesha, fanya bidii uzime hii engine ya juu. Tumia engine moja, haziendi mbili gari hii. Fanya bidii uzime hii engine ya juu, utumie hii. Ha? Sasa mna matatizo. Mwanamume, ha? Mwanamume ana vichwa viwili. Sawa? Haya, utake ni hivyo hivyo. Usitake ni hivyo hivyo, vichwa viwili. Lakini vyote havifanyi kazi sawa. Hiki kikifanya kazi, hiki hakina kazi. Hata ufanyeje? Hiki kikifanya kazi, hiki hakina kazi. Mfano mdogo, Watu wako katika tendo la ndoa, sawe, alafu washtuliwe, hii inafanya kazi, hii itaziba kabisa kabisa kabisa, hii inazima automatically kabisa. Hii ikishazima hii inafanya kazi, hii inazima, hii ndio inafanya kazi, ili utafute namna ya kukimbia pale mahali, sawa? Sasa kwa sababu hizi haziendi sawasawa, wewe mwanamke, kwa nini uende ugangani? Akija amechoka, amegombezwa na matajiri, yuko katika uchovu, hajakula, ameshinda njaa, sio amekata miti, afanya nini? Zima hii injini ya juu. Mume wangu pole. Haya jamani, napenda mume yani mkakamavu kama wewe. Hakika mimi naamini wewe ushindwe na jambo. Hii yote hii itazima, fikra zote zitamuondokea. Hapa sasa utamuwahi vizuri sana. Matatizo yenu ni kwamba hatujui pale tulipoanzia. Kama hujui pale ulipoanzia, ni kwamba hutapata zama. Kwa hiyo utaangamia. Lakini ukijua kwamba mimi nilipata kwa sababu hii, siku zote wakati mnapendana mnatumia hapa kabisa, ameniingia akilini, silali, sifanyi nini, ni hivi. Kisha mpata, usiache hiyo. Nakupenda, nakupenda. Kwa hiyo zima tatizo lake alilolipata kazini. Zima kila aina, ana njaa, anafanya nini? Chakula kiko tayari, utaanza kuoga, utaanza kufanya nini? Vitu kama hivyo, laini, kule Uganda wanapigwa magoti hasa. Salamu alaikum, vipi hali, umemkaje? Na nini, kuna namna hiyo. Ha? Hata Tanzania nasema kwamba iko hayo. Unasalimiwa na nini Nyinyi huwa mna wakati mnasoma kwaya kule kwenye kwaya ndo mnafanya hivi. Mumeo unataka umfanyie hivyo pia. Salamu alaikum, vipi, namna gani, unaendeleaje? Unampokea. Yuko kama kule ushamuona unampokea. Unajaribu kuzima hii. Ikishazimika hii, kazi yako ndio itaenda vizuri. Oh, si mume huyu anakuja kuchelewa nyumbani kwa sababu huna bidii ya kuzima hii. Kwa hiyo kuwa na bidii ya kuzima hiyo. Kisha zima huku kwingine haina wasiwasi na waka automatically. Naendelea. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyo mwenye dakika yuko wapi? Zimeisha. Naona namalizia. Ndugu zangu, na mengi ya kuzungumza kuhusu suala hili, lakini inasikitisha mimi kuona kwamba wengi hatuthamini vitu kama hivi na watoto wetu wanateseka sana. Vipindi vitatu lazima viangalie vizuri. Cha kwanza, sikiza vizuri. Cha kwanza ni mwaka wa kwanza, linganisha mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza mume anazungumza, mke anasikiliza na kutii. Umeelewa hapo eh? Mwaka wa pili mke anazungumza, mume anasikiza na kutii. Mwaka wa tatu wanazungumza wote wawili, mke na mume, majirani wanasikiza na kutii na kutekeleza. Lazima mfahamu vitu kama hivyo, kwamba mwaka wa kwanza ndio mwaka unaodumisha ndoa, kwa sababu mume atabaki kuwa mume tu. Mungu ndio amesema hivyo, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume wana mamlaka zaidi ya wanawake. Baki uwe na elimu yako, uwe na nini, una ujasiri, una nguvu, ni kadogo, ni mfupi, ni wewe ni mrefu, nani hivyo, lakini utabaki kuwa mwanamke, na vile vile uangalie daraja yako, umpe hadhi yake na heshima yake, umsikize yule, ndio unafaa kumshauri. Sawa, umeniambia hii mume wangu, lakini unaonaje tukifanya hivi? Unaonaje tukianza kununua mtambo wa mahindi kwanza kabla ya kununua gari? Unaonaje? Unamshauri vile. Na mume naye anastahiki kusikiza ule ushauri na kufuatilia kisha na kutoa maamuzi. Sawa, umeniambia hivi, lakini okay, sawa, nimekubali hivyo. Kwa hiyo mwaka wa kwanza ule ukiona kwamba mume anaongea, mke anasikiliza na kutekeleza, ndio mwaka ambao unadumisha ndoa, yani kipindi hicho. Ukija ukiona kuna kipindi au mwaka ule mwingine wa pili, Kwamba mke ndio anaongea na mume anasikiliza na kutekeleza, hiyo ndio chanzo cha mambo kwenda kuharibika. Na kule mwisho kabisa mume na mke wanaongea, majirani wanasikiliza. Hebu sikiza, sikiza wanagombana, sikiza. Sikiza, sikiza. Sasa jua pengine hapo chakula kimekosekana hapo, siku na nini, sikiza, ana tabu hao. Sasa majirani ndio wanaotekeleza, sikiza. Hapo hakuna ndoa. Na wengi sasa hivi, wengi tuko katika mwaka huu wa pili na mwaka wa tatu. Tunaendelea kumalizika. Lakini naamini kwamba tukitoka hapa ni sawa sawa tumekutoka hija. Anayetoka hija huwa anatoka kija, anakuwa msafi, anakuja kuanza tena upya. Nyinyi mmebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu amewabariki sana kuona kwamba mmeanza kusoma ndio mkaingia katika ndoa. Hakuna sababu yoyote ya kumwacha mumeo ama kuacha mkeo. Na mengine Mwenyezi Mungu anasema kumalizia kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha desturi ya mtu mpaka mtu mwenyewe aamue kubadilika. Sasa hivi baada ya kumaliza kufunga ndoa, kumaliza, kinachobakia katika dini ni kufanya ibada. Ndugu zangu Waislamu, ndoa inadumu hasa ikiwa baba na mama watadumu katika ibada na kuomba madua siku zote, ili kile kizazi kijacho kiweze kukopi wazazi wake. Siku moja mzazi anamuuliza mtoto wake, wewe aliambiwa na mtoto wake, baba nipe hiyo sigara nivute. Akamwambia sigara ya watu wakubwa mwanangu, sio ya mtoto mdogo. Akakaa mara yule mzee akasahau. Akamwambia wewe ukiwa mkubwa utafanya nini? Anamwambia mtoto wake, nasoma ukiwa mkubwa utafanya nini? Anasema tafuta sigara. Fata babake. Kwa hiyo sasa ukiwa imara kabisa katika ibada, wewe na mume na mke, utaona kile kizazi kinachoinuka kiko hali hiyo. Nimesema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha liloko kwa watu mpaka watu wajibadilishe wenyewe, kwa maana kwamba ikiwa una hakika kwamba mimi desturi yangu, mwenendo wangu ni mbaya, ni ujibadilishe mwenyewe. Mungu hana desturi ya kubadilishia wewe. Mfano useme kwamba hiyo shati uliyoivaa au gauni uliyoivaa huvui mpaka Mungu aje akuvue, ha? Utabaki hivyo mpaka nywele za yellow zitatokea kwenye makwapa na hakuna atakaye kuvua. Mungu hana desturi hiyo. Kwa hiyo desturi ulionayo kwamba mwenendo wako ni mbaya, wajijua mwenyewe, bali insana la nafsihi basira. Bali mwenye damu mwenyewe anajijua kabisa, mimi ndio naleta shida katika hii ndoa upande wa mke wangu, mimi ndio naleta shida katika hii ndoa upande wa mume wangu. Badilika mwenyewe, Mungu atakupa uwezo wa kubadilika. Sawa ndugu zangu, na mimi nimechukua muda mrefu na nimetamani sana kuongea na nyinyi kwa sababu sijawahi kuwapata. Hii ni mara yetu ya kwanza. Bali tuna mpango mwingine inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia tutaozesha nyingi zaidi ya hizi. Nasema kabisa na kumalizia kwamba linda ndoa yako, mpende mwenzio. Kitoka hapa muonekane kama nyinyi wote wapya, kwa sababu sisi ambao ni wafunganishaji na kutoa cheti hatujapewa desturi, hatujapewa amri ya kuachanisha. Badala yake ukitaka kuacha mkeo au mumeo ni huko majuu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sasa.